Wanavyuoni wa fikihi katika masala ya mlango wa al-imama kuonesha mapendekezo haya. Si mapendekezo, kuna mingine ni kuwa haifai, lakini mingine ni mapendekezo. Wasema kwamba al-imamatul hurri aula min imamati al-abdi, yani kuswalisha ambaye ni muungwana ni bora kuliko kuswalisha ambaye ni mtumwa. Lakini mtumwa huyu ni yule mtumwa katika masala ya Kiislamu. Kwa nini? Je, mtumwa hana kima? Kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa murua, almurua. Kawaida muungwana kama vile walivyozungumza yule mwanamke ilipoteremka aya wala yaznina, akasema atazni alhurra. Kuna mtu aweza kuwa ni muungwana na akafanya machafu, chafu la zinaa. Sasa mtumwa hajali kufanya lolote. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe sitambulikani kwa jamii. Umeona, angalia, mara nyingi saa ingine mtu aweza kuwa uko kwao kuna mambo hayafanyi, lakini safarini akayafanya. Nini? Nani anijuae? Ona ile nani anijuae. Kuna watu lau wewe pale mtaani unavyowaona, siku kenda ukipambana naye safari, ustadhi wewe amekula vitu vya kisasa sawa, amepiga yoyo nini? Kwa sababu yuko safarini. Sasa kawaida yule mtu kuna vitu humkataza, ile fitra, maumbile, wewe kujijua kwamba watu kutambua. Utasikia mtu mwingine akwambia, bwana, mimi heshima yangu hainipi. Ilipokuwa iko hiyo murua, mimi heshima yangu bwana, akhi, sisi ni watu watutambua bwana, kuiba kwetu ni aibu. Mathalan hivi sasa kuiba si aibu, kuiba imekuwa si aibu tena. Manake zamani ilikuwa kuiba kwa maskini, zamani ilikuwa kuiba ni kwa wale watu ambao kwamba wahuni wahuni. Siku hizi watu waibao sana watu wa maofisi, waibao sana baadhi ya nchi, si hapa Kenya, baadhi ya nchi ni viongozi ndio huiba senti nyingi. Sasa ile murua kukosekana, ile murua ya kuwa mimi kazi yangu ni kuwafanya wananchi, ni kuisimamia katiba, na katiba yasema haifai kuiba. Ye huingia akasema nimekubali kuifuata katiba, lakini ile kifungu cha kutoiba sikifuati. Aingia utaka kuiba. Tena ubaya zaidi ni afadhali wale wizi wetu walikimuibia tajiri, lakini hawa wizi wa sasa wao matajiri huibia maskini. Afadhali ule mwizi tulikuwa tukimuiwa sisi akiitwa mwizi, atatafuta nyumba ya kitajiri ni ipi aingie. Mwizi alikuwa hamjepei maskini, lakini sasa wizi wa sasa ni wao wenyewe kwanza matajiri, pili hawawajepei matajiri wenzao, hawajepea maskini. Ona hatari imekuwa sasa, ule murua hakuna. Sasa siku hizi yoyote aweza kuswalisha, sababu hakuna tena mtu kujiangalia mimi ni nani, mila yetu ni ipi, dasturi yetu ni ipi, mimi natakiwa mi watu waniheshimu. Wewe watu wa kuheshimu mwizi mkubwa wewe, mwizi ufaa kuheshimiwa? Sasa ukiona katika mlango wa fikihi wamesema kwamba ni uzuri imamu awe hurun, muungwana. Hivi sasa jamanini, wateni waambie ukweli, ule utumwa wa kina Bilali kabla hajaatwa huru ni bora kuliko utumwa wa sasa wa kuandikwa kazi. Yoyote aliandikwa kazi ni mtumwa, atake asitake. Huwezi wewe kutoka kazini mpaka upeleke ripoti. Ni kweli si kweli? Huwezi kusafiri mpaka utake ruhusa. Ni kweli si kweli? Sasa ule utumwa wa kina Bilali ulikuwa ni mzuri zaidi. Kwanza huna stress, huna jukumu, huna Ni bosi akiamua kukupa kazi akupe, lakini huna ati lazima ufanye kazi fulani, ufanye kazi. Sasa utumwa sasa ni lazima ufanye. Ikiwa wewe huna kazi yako, wewe ni mtumwa. Ikiwa huna kazi yako, wewe ni mtumwa. Ni kusema tu mimi si mtumwa. Si utumwa wa kina Bilali. Lakini afadhali ule utumwa wa kina Bilali kuliko utumwa. Yani wewe wasoma mpaka ukafika tena saa nyingine miskini. Na wengi hutumwa na wasosoma. Sitosema hutumwa na wainga. Maana yake saa nyingine mtu kumwambia wewe ni muinga uona umemtukana, lakini asosoma ndo muinga. Kwa sababu ima uo ni msomi, ima uwe si msomi, na kinyume cha msomi ni nani? Mjinga. Kitu chochote ambacho wewe hukijui utasema mimi ni mjinga katika hilo. Mimi mambo hayo mimi ni mjinga, mimi siyajui. Lakini kwa kulichukia neno la ujinga sema mimi sijui. Sasa sijui si ndo mjinga? Sasa wewe pengine umesoma, lakini ukaenda ukatumwa na mtu ambaye hakusoma kabisa. Wewe bosi wako hakusoma. Sasa kusoma uzuri ni ujiajiri wewe mwenyewe. Kadhalika wakatuambia katika fikihi ni uzuri imamu awe ibnul halali, na hii itakuwa ni uzito. Ukitaka kuingia msikitini kuswalisha, bosi una baba we? Si kazi. Kwa nini? Kwa sababu wakati mtoto anapokuwa amezaliwa nje ya ndoa na akajua kwamba mimi sina wazazi, haogopi kufanya. Kwa sababu gani? Atamtia aibu nani? Lakini wewe pengine saa nyingine inaweza kukataza ukasema, waitwa nani wewe? Imran bin Ali. Anaweza kuacha kufanya jambo yeye anataka, lakini akikumbuka babangu alikuwa hapendi. Ni kweli si kweli? Unaona, kwa kukumbuka mzazi. Sasa mtoto wa zinaa atamkumbuka nani? Hana baba. Saa ingine wewe kitu kinachokukataza ni kuangalia ile familia yako. Lakini mtoto wa nje ya ndoa haangalie nani? Mtu ambaye hana mzazi. Na ndio ukaona hata katika Qur'ani ni mtoto huwezi kumuita wa zinaa, lakini hana familia. Huwezi kuona katika Qur'ani Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu asema idh qala liqaumihi. Kwa sababu wale Banu Israila si jamaa zake, kwa sababu yeye hana baba, atakuwaje jamaa zake? Lakini mitume wote husikia idh qala liqaumihi, idh qala liqaumihi, kwa sababu jamaa zao. Ila Nabii Allah Isa huwezi kukuta katika Qur'ani Nabii Allah Isa akiwaambia jamaa zake, hakuna. Sababu hana jamaa. Jamaa huja kupitia nani? Baba ndio jamaa. Jamaa huja kupitia baba. Sasa yeye hana baba, atakuwaje na jamaa? Sasa na huyu mtoto anayezaliwa nje ya ndoa haogopi. Sababu hey, we bwana, mambo gani haya? Angalia Maryam aliambiwaje? Ya Maryam, ma kana abuki mraa sau'in. Aona babako hakuwa mtu hasharati. Wa ma kanat ummuki, mama yako hakuwa mzinzi. Ona, ma kana abuki. Ona. Sasa ikiwa wewe wataka kufanya, lakini ujue wazazi wako walikuwa hawana tabia hiyo. Umeona? Sasa mtu saa nyingine huambiwa kwa kukata, bwana wewe mambo gani ufanyayo? Wazazi wako walikuwa hawana tabia hiyo. Wazazi wako walikuwa hawajui utesi. Wazazi wako walikuwa marahimu. Wazazi wako walikuwa wapole. Wazazi wako walikuwa watu wazuri. Wazazi wako walikuwa wapenda wageni. Wazazi wako walikuwa wasikitikia madhaifu. Wewe ni vipi? Wale madhaifu wewe ndio wazidi kuwadidimiza na kuwaemeza. Sasa yule mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa anapoelewa kwamba mimi nimezaliwa nje ya ndoa, hajali kufanya. Lakini saa nyingine mtu inaomkataza yeye ni ile nasaba yake, kujua wazazi wangu nitatukanisha, nitatia aibu katika jamii yangu. Wetu sisi hakujulikani mambo haya, nimeyatoa wapi? Mpaka watu watakuwa wakikushangaa, huyo na kapimwe dini yeye huyo, mambo haya afanyayo, sisi kwetu hakuna mambo kama haya.
Lakini unapojua naona sisi ana baba unaona. Lakini si ana DNA huyo babake. Sasa huyo babake angekuwa ni muungwana kweli, angezaa mtoto wa haramu? Si angeoa? Manake hakuna kuzaa kwa haramu kwa bahati mbaya. We mate huyatupi kwa bahati mbaya, wewe ndio ukavue hichi, uvue na hichi, uvue na hichi, ati kwa bahati mbaya kisha. Huko kudanganyana. Hakuna kuzaa kwa haramu kwa bahati mbaya. Hakuna aweza kuzaa kwa bahati mbaya. Afadhali mwanamke amerepiwa, hayawezekana. Lakini ati wewe mwanamume, kwanza mwanamume huwezi kudai ukasema mimi nilikuwa sitaki kuzini lakini wamenilazimisha. Ulazimisha. Wewe mwanamume lao mwanamke akakwambia bwana welcome, free of charge, free nini? Njoo uchukue free ukimwi, utakwenda? Hata kama una hamu ya miaka 100, itapotea yote. Mwanamke akwambia sasa, njoo bwana, mimi nimejitolea lillahi taala. Uitolea nini? Kukupa na wewe ukimwi. Siku moja kuna Mtaliani mmoja alitukua hawa na wake wa njiani hawa, akastarehe naye kisha akampa dola 100. Aliposafiri mwanzo mwanzo maradhi ya ukimwi kuingia haya. Alipofika yeye pote usafiri, akampigia simu yule mwanamke akamwambia, noti nilokupa hiyo ni feki. Ah! Ule mwanamke naye akamjibu akamwambia, lakini mimi ukimwi nilokupa ni original. Kama wewe umenipa noti feki, naenda kapime kwenu, mimi nimekupa ukimwi original baba. Oh, akamwambia ni hayo. Sasa haiwezekani mwanamume kufanya kitendo cha zinaa azae kisha nene nilizaa kwa bahati mbaya. Ili tamko halikubaliki aklian, kiakili, halikubaliki sharian, kisharia. Sasa yule mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa huwa kawaida akijijua mimi nilizaliwa nje ya ndoa, kuna mambo haogopi kuyafanya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na atuhifadhi familia yetu. Mwenyezi Mungu atupe kila